Katika mambo yote. Hebu fungua kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Maisha ndani ya Kristo. Yohana 10 mstari wa 10. Maisha ndani ya Kristo. Nataka uelewe jambo kuhusu maisha ndani ya Kristo Yesu. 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 Ni vizuri kuelewa kwamba yapo maisha ndani ya Kristo Yesu. Yapo maisha ndani ya Kristo Yesu. Lakini maisha haya yana utambulisho. Nisome maandiko yanasema Yohana 10:10, the thief comes only, yani sababu moja pekee ambayo mwizi huja, it is in order to steal, kill and destroy. Yani mwizi hawezi kuja nyumbani kwako isipokuwa ana sababu ya kuiba, ya pili kuua, John 10:10, John 10:10, kuua na kisha kuharibu. Amen. Na usikilize vizuri, nimesema maisha ndani ya Kristo. Unatakiwa ujue adui haendi mahali popote kwa sababu ni wa kutangatanga, ila anapoamua kupiga hatua kwenda mahali popote, lengo ni kuiba, kuua na kuharibu. Kuna watu wamemtania shetani, wametania mapepo wakidhani kuna usalama. Kuna watu wametania uvutaji bangi wakidhani nitakuwa bouncer kwa muda. Kuna watu wametania unywaji wa pombe, wamefika mahali afya zao hazikubali. Kuna watu wametania ukahaba. Nazungumzia shetani haji ili aibe au na kuharibu. Kuna watu hawajafanya maamuzi kuacha ukahaba, uzinzi, uasherati. Kuna watu hawajafanya maamuzi bora kuachana na pombe, kuacha uvutaji wa sigara. Hata wale wanaotengeneza sigara wanakuambia uvutaji wa sigara unadhuru afya yako, kwa maana wanajua kwamba si salama. Lakini kuna watu tu hawajaamua kwa sababu hawajui kwamba adui yupo juu ya nyuma ya kila kitu ambacho si Mungu. Unisikilize vizuri. Kila kitu ambacho hakipendezi kwa Mungu, adui yuko nyuma yake. Na adui huja tu kwa sababu ya kuiba, kuua na kuharibu. Kuna watu hawajafanya maamuzi bora na wamechukua kama ni mambo ya kawaida kuishi katika anasa. Lakini usikie leo nakwambia, adui haji, mwivi haji, isipokuwa amekuja kuiba. Shetani huiba mpaka hatima za watu, huiba afya, huiba maisha ya kiroho, huiba fahamu za watu, akili za watu. Na Mungu anasema azinie na mke wa mtu hana akili. Nini maana yake? Shetani huja kuiba, shetani huja kuharibu, kuua na kuharibu. Naposema hivi namaanisha kwamba fanya maamuzi bora, usitanie kwa habari ya kuishi na ufalme wa giza. Usikubaliane na mambo ya gizani, maana yeye adui anakuja na sababu. Hawezi kuivamia familia yeyote isipokuwa kuna sababu ya kuja kuiba. Haji kuwasalimia watu, haji kuwaambia tucheze nitawaachia. Anakuwa serious, anamaanisha amekuja kuiba, amekuja kuua na kisha kuharibu. Sasa maisha ndani ya Kristo inasemaje? I May have and enjoy life. Mambo mawili yametajwa. Yesu alipoona haya, Mungu alipoona tumeibiwa, tumeuawa kiroho, tumeharibiwa, hatuna sura ya Mungu, umbile lake tumelikosa, tunaanza kuishi kama mashetani, tunaanza kuishi kwa nasa, dhambi na kufanya maagano na mauti au kuzimu. Bwana Mungu akamtuma Yesu, nafsi ya mwana aliye hai, aje mambo mawili atukabidhi, atupe uzima, lakini pia tuufurahie. Unajua, unaweza kuwa na pesa lakini bado haujafurahia maisha. Unajua ni kwa nini? Pesa haimpi mtu maisha. Pesa haimfanyi mtu afurahie maisha. Okay, najua utaniambia mtu akiwa maskini anateseka sana, lakini afadhali maskini wa mali aliye na Mungu kuliko maskini wa mali asiye na Mungu. Huyo ndio mwenye mateso. Yaani huna pesa, huna mali na hauna Mungu pia. Hayo ni mateso makubwa katika maisha. Anasema amekuja Yesu ili tuwe na uzima na tuufurahie. Unaweza kuwa na mke mzuri, mtoto mzuri, nyumba nzuri, lakini haufurahii uzima wako, haufurahii chochote. Unaweza kuwa umesoma sana, lakini haufurahii. You don't enjoy anything. Hata kama umesoma, una degree, masters, PhD, doctorate, lakini haufurahii maisha haya, kwa sababu inaonekana maisha bila Mungu ni mateso, ni mahangaiko. Kuna watu wana pesa lakini hawajawahi kupata amani, hawafurahii hata chakula. Ukimpikia pilau, mpikie vyakula vizuri, nyama zilizookwa kwenye moto, ukazipitisha kwenye mafuta fry, anakuambia hasikii kula, diabetes inamuumiza. Anakuambia sisikii kula, maisha yangu yako hatarini, moyo umevimba, mishipa ya damu haifanyi kazi. Hii inaonyesha mtu huyu hana raha katika uzima huu. Wengine hutamani kufa, hata kupanga namna ya kufa, kwa sababu adui amewaiba, ameua maisha yao ya kiroho na amewaharibu. Hawana namna isipokuwa wamrudie Mungu aliyezifanya mbingu nazo nchi. Unisikilize, nimesema somo ni fupi, maisha ndani ya Kristo, ndipo tutapata uzima na tutaufurahia. Mtu akiokolewa anaupata uzima. Kama ushawahi kuona ndama aliyezaliwa akiwa anapasha misuli na kuonyesha alivyofurahia kuingia duniani, ndivyo nafsi ya mtu aliyeokoka huwa ina raha na furaha kwa sababu ya kumjua Yesu na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nje ya Yesu hakuna raha, hakuna uzima wala hakuna maisha. Wapo watu wana fedha, wapo watu wana mali, wapo watu wamejenga, wapo watu wana usafiri wa kila namna, wapo watu na mabilionea na matrilionea, lakini wamenyimwa raha ya maisha yao, wamenyimwa kufurahia, enjoy, wameondolewa katika hali ya kufurahia, japo wana kila kitu wanachohitaji kwenye maisha haya. Itakufaidi nini kumiliki ulimwengu mzima ukakosa nafsi yako katika uzima? Maisha ndani ya wokovu ni kupewa uzima na kuufurahia uzima. Yafaa ifike mahali ufurahie afya yako ukiwa umeokolewa na Bwana. Nisikilize. Yafaa ifike mahali ufurahie nyumba yako.
Ujue adui ameingia wapi? Kazi. Anataka kuondoa ile raha, ile furaha, ile amani, ule utulivu, ili muonekane kwamba hamna Mungu. Usikubali. Yesu alikuja ili tuwe na uzima na tuufurahie. Enjoy. Kama unaamini useme amen. Ufike mahali ujue kwa nini umeokolewa na umepokea nini? Uzima na kufurahia. Fika mahali uombe maombi yanayofuatana na maandiko. Unajua kuomba kimaandiko ni vizuri kuliko kurusha tu maombi hewani. Mwambie Bwana, ulisema nikishaokoka wewe umeleta uzima na niufurahie. Nataka kufurahia afya yangu. Yes. Nataka kufurahia masomo yangu, si ndio? Nataka nifurahie huduma ulionipa. Watu husema utalia, utalia, lakini vilio havitakiwi kukaa muda wote wa maisha na huduma. Ufike mahali ufurahie. Kwani Bwana Yesu ni mwema. He is a good God. Hata vipofu wanapoona, kati ya vitu ambavyo huwa wanashangaa, wakiangalia mahindi hawajawahi kuyaona. Wakiangalia ng'ombe, sasa kitu gani hiki? Wakiangalia wanadamu, yeye ni mwanadamu lakini hajawahi kuona mwanadamu na yeye. Akiona mwanadamu mara ya kwanza anasema ama kwa kweli kiumbe gani chenye macho mawili mbele, masikio mawili na mdomo? Anasema Mungu ni mwema kwa kuwa ameona. Kwa hivyo tufurahie wokovu pia. Furahia kuokoka kwako. Huwezi kuishi huzuni siku zote alafu useme ndio mpango wa wokovu. Hapana. Yapasa kufika mahali ufurahie, maana alikuja ili tuwe na uzima na tufurahie huo uzima. Yapasa kufurahia utulivu wa mawazo, utulivu wa ufahamu, utulivu wa moyo, utulivu katika afya, utulivu katika maisha. Yapasa kufurahia amani iliyo isiyo ya kawaida imejaa ndani yako, raha. Piga picha. Ni mara ngapi umefurahia wokovu ulio nao? Ni mara ngapi umeishi niko mbinguni japo niko duniani? Ni mara ngapi? Nilikuwa nahubiri Kagera, Tanzania. Nikafika mahali nikajawa na raha ya ajabu sana. Nikawa naambia watu, mimi mwenzenu nina raha hapa. Hapo usiponipa chakula leo, pastor, nina raha kweli. Nasikia nafanya kile Baba alinitia na nafurahia kuihubiri Injili. Kwa wakati mwingi mimi nafurahia tu kutumika kwa Mungu pasipo pesa au kuwa na pesa. Nafurahia sana kuhubiri Injili na kuambia watu iliyo kweli bila kuchanganya. Nafurahia kuitwa mtumishi wa Mungu, nafurahia kutumika kwa Bwana, nafurahia kutembea katika wingu la utukufu wake. Wokovu ni kufurahia uzima. Unisikilize. Wokovu ni kufurahia uzima. Anasema and have it in abundance, na uzima huo uwe katika utele, full, sio nusu wala robo wala theluthi tatu. Uzima tulionao ndani ya Mungu ni uzima uliotele, uliojaa. Kila wakati mwambie Bwana, timiza maandiko haya. Haleluya. Timiza maneno haya. Sitaki kuishi wokovu uliopungufu. Wokovu wako unasema ni tele. Bwana, timiza maandiko haya. Naye ni mwaminifu wa kutimiza. Ahadi zake ni za milele. Si mwanadamu aseme uongo. Atatimiza maandiko. Amen. Usijifunze kuomba bila kutumia maandiko. Jifunze kuomba kwa kuyasema maandiko, kwa kuyasimamia maneno ya Mungu na ahadi zake za kweli. Anasema till it overflows. Natakiwa tuwe na uzima na uzima hadi ufurike.
Unaposema overflow, maanake sehemu uliyokuwa umetengeneza kwa ajili ya kujaza inakuwa imekamilika. Sasa inabidi pazidishwe. Haya. It is called overflow. Wokovu ni mafuta ya maisha yaliyofurika. Yes, maisha ndani ya Kristo ni maisha yaliyofurika. Kuna wakati unapungukiwa wewe, hauna msaada, hauna fedha, hauna mali, hauna kile na kile, lakini kwa sababu ya kuwa ndani ya Kristo Yesu, wakati wowote mafuriko yanaweza kuendelea. Mafuriko ya baraka, mafuriko ya uzima wa afya, mafuriko ya kiakili, mafuriko ya kielimu, mafuriko ya kikazi. Mafuriko yanaweza kuwepo na ikajaa na kufurika. Kwa nini? Ni maisha ndani ya Yesu Kristo. Naenda kumaliza kama nilivyokuambia, leo sichukui muda mrefu katika somo hili. Tunafaa kuomba tukizingatia ahadi za Bwana. Ni vizuri kumwambia Bwana, lakini Bwana ulisema, imeandikwa. Umelituma neno lako, haitarudi kwako bure, bali itatimiza kwa yale iliyoagizwa. Kwa hivyo unashika hivyo na Mungu anafuatilia. Na siku zote Mungu hafuati maneno ya mtu, anafuata neno lake kulitimiza. Ukitumia neno katika maombi, utaona matokeo makubwa kuliko kutumia maneno katika maombi. Haleluya. Nakumbuka nilipokuwa nakwenda kufanya mitihani yangu form 4, Kivayo Boys High School. Niliingia kwenye chumba, kabla ya chumba cha mtihani tulikuwa tunaenda kwenye chumba cha maombi Christian Union. CU. Nikaingia kwenye chumba fulani cha maombi. Na wakati naondoka nyumbani kwetu, wakati ule dada yangu mkubwa Gloria alikuwa ameokoka. Na kabla sijaondoka, sijui alijua napitia nini. Akaniambia, Victor, unakwenda kwenye mitihani, na akanipa andiko moja. Mpaka leo nalikumbuka vizuri. Akasema, Bwana huwa anabariki kumbukumbu za wenye haki. The Lord blesses the memory of the righteous. Na alinisomea hiyo andiko, na kwa kawaida yake haombi maombi marefu. Akaomba maombi mafupi yamefupishwa, akaweka full stop. Akasema, kwa jina la Yesu, nenda shuleni na Bwana atakupa neema. Niliondoka, nilipokwenda kwenye chumba cha maombi, nikamkumbusha Bwana, wewe umempa mtumishi wako andiko, Mungu bariki kumbukumbu yao wenye haki. Nikalisoma lile andiko, nikaomba, nikapewa fresh mind, nikapewa akili iliyo fresh, ile ya kuchoka ikaondoka. Nilipita mitihani yangu Kivayo Boys High School kwa kuamini kwamba Mungu anawapa wale wenye haki kumbukumbu mpya. Na mambo niliyosoma hata ambayo sikuwa nimesoma na kuelewa, niliyakumbuka na kuandika kwenye karatasi. Alinikumbusha tu, wewe andika. Nimekumbuka, andika hapo, nikaanza kuandika. Kuna mitihani mingine nilikuwa naona kama sitaweza, lakini niliandika nilichokumbuka. Basi nikapita mitihani yangu. Kwa hiyo kukaa ndani ya Yesu ina faida. Unaweza kupata ufuriko wakati umepungukiwa. Unaweza kupata ufuriko wa uchumi pia wakati mambo yameenda ndivyo sivyo. Wakati mwingine unaweza kupata ufuriko kwenye afya, wakisema ataenda, unaishi tena na unaosongeza miaka, unazeeka bila kulazwa. Inawezekana. Unaweza kupata ufuriko wa marafiki wema, watu wakakukimbia, wakakutenga, hautafanikiwa, wakasema umeota ndoto, umepotea, umemalizika. Lakini Bwana anakupa ufuriko. Nikamwambia mchungaji mmoja aliyekuwa Tanzania wakati nimealikwa kipindi hiki, akasema kumbe kuondoka ndani ya nchi huduma haijaisha, ndio imekuwa kubwa. Akasema ama kwa kweli Mungu yupo. Nikasema unaitwa ufuriko kwa sababu umeokolewa. Kwa hivyo watu wanaweza kusema hata ndoto na maono yao ya kuonyesha hautafika unakoenda, kwa sababu wao ni watu. Lakini Yesu anayeokoa anaweza kumpa mtu ufuriko wa maisha, ufuriko wa marafiki wema, ufuriko wa wale wanaosaidia huduma, destiny helpers, wale ambao watasimama na wewe katika maombi. Kuna watu wanaanza kuomba na wengine waliacha kuomba, wanapokezana vijiti, walioacha na waende zao, wanaendelea kuomba waendelee, na hao wakiacha kuacha, Mungu ataandaa tena wengine mpaka tufike mbinguni. Unaitwa ufuriko baada ya maisha ya kuokolewa. Usiwe na wasiwasi, hawaniombei sitaendelea.
Usiwe na wasiwasi. Kama Mungu aliandaa watu na wao wakaenda, ataandaa wengine. Mradi huo mnyenyekevu na mwaminifu, usiwe mtu wa kiburi na kujitukuza. Ufuriko, overflow. Unasikia mtu akisema uwanja umejaa, hatuna mahali pa kuweka watu. Maanake uwanja umejaa, hakuna pa kuweka watu, maanake overflow. Wamesimama nje ya uwanja, tuwawekee screen waangalie huko mahubiri. Uwanja hautoshi. Hata tukijaribu tutabomoa maduka ya kutakiwa kubomoa, sio sheria. Kwa hivyo inabidi watu wasimame mahali kwingine. Na ndio hivyo Mungu anafanya. Hata kanisa la mahali hapa litajaa na litakuwa na overflow. Haujanielewa vizuri? Watu watakuja, wataokolewa, watajaa, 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 watajaa. Tutakuwa na overflow ya screen ya nje, kwa sababu Yesu ndiye Bwana. Ni muda tunasubiri tu, tunaendelea kuomba na tunasimamia kanuni za Simba wa kabila la Yuda bila kugeuza. Yeye ni Mungu, atawavuta watu waende kwake. Anasema kama alivyotukuzwa mwana wa Adamu, ameinuliwa ili awavute wengi waje kwake. Overflow. Yes. Mungu anaweza kuleta ufuriko katika familia yako. Kila mtoto anabarikiwa. Unashangaa, ulikuwa unawaza wataishije, watakulaje, watakuwaje. Inaitwa ukiwa ndani ya wokovu, hiyo haizuiliki. Overflow inawezekana. Mafuriko ya baraka yanawezekana kabisa. Mtu akishaokoka, akitembea na Mungu huyu aliyemwokoa, kuna siku analete ufuriko. Watasoma, wataishi, watakula, watakunywa. She's sleeping, he's sleeping. Hallelujah. Watafika mbali kwa sababu Bwana amesema ufuriko katika jina la Yesu. Haleluya. Lazima kujua ufuriko upo kwa watu waliookolewa. Haleluya. Wakati mwingine watu huishi maisha yaliyopungukiwa sana kwa sababu hawajajua tu. Unisikilize vizuri. Watu wanaweza kuishi maisha yaliyopungukiwa. Ukisikia napungukiwa uwepo, unaweza kumwambia Bwana nijaze tena. Utasikia ufuriko wa nguvu za Mungu. Ukisikia napungukiwa vitu fulani katika maisha yako, unaweza ukamwambia Bwana katika jina la Yesu, Bwana wa Mungu aliye hai, naye ataleta na ufuriko utakuwa. Haleluya. Ufike mahali ufahamu kwamba ufuriko ni sehemu ya watu waliookolewa, ni sehemu ya watu waliookolewa. Hawataishi kupungukiwa kama ilivyosema katika mafundisho mengi yasiyostahiki. Yeye ni Mungu wa ufuriko, na kwa utukufu wa jina lake ataweza kuleta ufuriko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nafika mwisho wa ilo somo kwamba Mungu akishawaokoa watu huwa anaachilia ufuriko wa baraka, uzima, afya. Mambo yote yanaweza kuwa. Watu wanaweza kusema tumeona amefika mwisho. Kumbe Simba wa kabila la Yuda anaangalia muda wake, anasema saa bado ya mafuriko. Hata mvua ikinyesha haiwezi kuanza tena mafuriko yakatokea, inanyesha kwa muda. Na hivyo hata maisha yanaweza kwenda kwa muda, unaonekana kama mvua hainyeshi, ni manyunyu tu, alafu ghafla mmelala asubuhi, usiku mpaka asubuhi mvua inanyesha, mnaamkia tu mafuriko. Inaweza kutokea kwenye maisha ya wokovu, na ndivyo ilivyo. Pastor aliyekuwa ameandaa kongamano Tanzania alikuwa hajui na alikuwa anaomba, anamwambia Bwana, nimealika mkutano mzuri, kongamano la namna hii, wasikose watu hapa, wasikose watu. Alishangazwa na mahudhurio ya watu, akasema ama kwa kweli Bwana amefanya maandalizi madogo ya mwezi mmoja, lakini mafuriko yalikuwa yanatisha. Watu walikuja kama vile wameambiwa msipoenda leo na mbinguni mtakosa, kwa sababu ya baraka za mafuriko. Mungu huwa analeta hali ya utele, ile hali ya kujaza na kupitiliza, ndio kanuni yake kwa watu wanaowapa uzima. Kwa hivyo furahia na uamini kumaliza salama, sio kwa magonjwa na kuteswa kama mtu ambaye hakumjua Mungu. Mimi nakataa, isipokuwa Mungu aseme kwa nini unaumwa hivi.
Haleluya. Haiwezi kuwa tu kwamba tunakariri kwamba watu wanamaliza hivyo. Nani? Sema Biblia vizuri. Hata Elisha walisema alikufa kwa ugonjwa wake. Kama Biblia imeandika, maana yake Mungu ndiye aliruhusu hicho kitu kifanyike. Sio tu mtu anakufa tu kwa sababu kuna kufa. La, watu wakiokoka wanaweza kumaliza kwa afya njema, wanaweza kumaliza kwa ushindi, wanaweza kumaliza kwa ushuhuda. Nilikuwa nawaambia watu, nimeanza huduma mbali, ninakoelekea nikiwa mzee, ukinisalimia unajazwa nguvu za Mungu. Usikosee kuja kunisalimia. Ukinisalimia tu nimezeeka, unajazwa nguvu za Mungu aliye hai. Haleluya. Wakasema ama kwa kweli una imani. Sio imani, ni maandiko. Itakuwa tele kuliko ujana. Nikiwa mzee, anasema nimewaandikieni wazee, maana mamjua yeye. Aha. Wewe utajaa nguvu za yeye aliyeniokoa, kwa sababu nitajaa tele hata nikielekea uzeeni. Ni lazima tuwe hivyo, tubadilike, tusiwe watu wanyonge wasiokuwa na maana kwenye maisha haya. Haleluya. Isiwe tunasujudia watu kwa sababu ya vitu na pesa na mali. Tusujudu kwa Mungu wetu aliye hai. Tusimamie haki, tusimamie injili ya kweli bila kubadilisha. Mungu anaokoa, anafanya mambo ya ajabu. Tusimamie kweli hata miujiza ifanyike kwa namna isiyo kawaida. Unajua ukiishi kweli, kuna wakati miujiza inaweza kufanyika kwa namna isiyotabirika, kwa namna isiyo kawaida. Maana unaweza kuishi katika ulimwengu wa roho kwa namna isiyo kawaida. Mungu anaachia utele katika maisha ya watu waliookoka. Haleluya. Hali ya kuwa dhaifu isiendelee kuwa pamoja na watakatifu, kwa sababu ni baraka za Mungu kwa waliookolewa. Wawe na uzima na wawe nao tele. Amen. Usiwaze kwenda jehanamu hata siku hii moja. Kwa nini uwaze kwenda jehanamu wakati amesema aliye ndani amewapa uzima na muufurahie? Tunaanza kuishi mbinguni tukiwa hapa. Hatuendi kuishi mbinguni tu, tunaanza hapa na tunaishi mbinguni tukiwa hapa. Unasikia vizuri? Na unisikilize vizuri. Makosa kwa wanadamu sio makosa kwa Mungu. Wanadamu wanaweza kuona wewe umepungukiwa na hauna Mungu kwa namna wanavyoona wao, lakini Mungu huwa anaona tofauti na sisi. Huenda moyo wa mtu huyo una Mungu kuliko unavyoeleza, na Mungu anamwamini kwa namna alivyo. Fika mahali uelewe kuna utele katika maisha haya. Usiwaze kwenda jehanamu, marufuku. Ukisikia mwimbaji anaimba asubuhi anasema msikose, na yeye anamaanisha kwamba hatakosa. Sio kama anaimbia watu wengine ambao wasitamke, na yeye anaimba akijua na mimi na usukuma wangu nilishaacha naenda mbinguni. Kwa hivyo anaimba akiwa ndani ya mbingu. Huwezi kuimba hivyo ukiwa duniani. Unakuwa ndani ya mbingu unaimbia walio duniani waingie mbinguni. Ndio maana yake. Huwezi kuambia watu usikose mbinguni na wewe umekosa, hautakosa, ina maana mimi sitakosa. Ndio maana nakwambia. Unajua huwezi kuimba nyimbo alafu hujui unachokiimba. Mtu mmoja kule Somalia aliuawa kwa ajili ya Injili. Akachinjwa, akakatakatwa mikono, akabakiza shingo. Mwenzake alipokuja kumuona anapovuja damu karibia kata roho, akamwambia mwenzake usikose nyumbani, ama akakata roho. Huwezi kumwambia mtu usikose nyumbani wakati wewe ni nyumbani. Lazima umeenda express. Kwa hiyo unamwambia na wewe usikose, maana na wewe unaenda nyumbani. Ni lazima, hivi mnanielewa kweli? Ni lazima uelewe. Huo ndio wokovu. Tunaishi mbinguni tukiwa hapa. Tuna uhakika wa kumwambia mtu hatuendi jehanamu na hatuendi. Nipe sababu ya mimi kwenda. Hutaipata. Kwa nini? Roho wa Mungu hushuhudia ndani yetu. Sisi ni wana wa Mungu. Kama anashuhudia hivyo, hata mbinguni hushuhudia tunaenda na hatukosi. Haleluya. Kwa mtu anaweza kuona makosa yako madogo madogo akakuweka hatiani. Huwa anakasirika, huwa anafanya hivi, akakuweka hatiani, huyu ni wa jehanamu. Usifanye haya makosa. Unaweza kushangaa uliowaambia wanaenda jehanamu ndio wataingia na wewe hautaingia, maana ulikuwa na hukumu watu. Lazima kujua makosa madogo ya watu hayafanyi wakose, isipokuwa Mungu ndio anakusudia waingie wao, sio wewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwe na maisha tuwe nayo tele. Furahia kuja ibada, furahia kuja kwenye maombi, furahia kuokoka, furahia kutembea na Bwana, furahia kuitwa mtumishi wa Mungu. Sioni haya, siogopi. Maana sitapeli mtu, simdanganyi mtu ili nipate sadaka. Mimi nahubiri Injili bila kubahatisha. Nimehakikisha ninachokisema.
Ninafurahia kumhubiri. Sina shida na pesa wala mali, nina shida na nafsi za watu zimuone Bwana. Basi kwa hivyo nafurahia, sijalazimishwa, sijabanwa. Usipohubiri utaenda jehanamu. Sijahubiri injili kwa kubanwa, hapana. Niko kwenye injili kwa raha zangu mwenyewe, na Bwana atanipokea nyumbani. Mungu akubariki unapoendelea kumwambia Bwana, nione raha ya wokovu wako. Barikiwe tunaposimama na kumshukuru Mungu. Neno la Mungu limefika hapo kwa siku ya leo. Katika